Saa za usiku katika eneo la Mlandizi, askari mmoja wa Jeshi la Wananchi Tanzania kikosi cha 92 KJ aitwaye MT 82994 Koplo Daniel Mirumbe Warioba alimuua mke wake kwa kumchomachoma sehemu mbalimbali za mwili. Mwanamke aliyeuawa anaitwa Joyce Ismail, huyu ni miaka 35, Mkuria, mwalimu wa shule ya msingi Darajani. Baada ya mauaji hayo, mtuhumiwa ambaye nimemtaja hapo Bwana Daniel Mirumbe Warioba alijaribu kunywa kitu kinachodhaniwa kwamba ni sumu. Bahati nzuri jeshi la polisi limemkamata, na hivyo ninavyoongea na nyinyi anaendelea kutibiwa katika hospitali ya taifa ya Tumbi akiwa chini ya ulinzi mkali wa jeshi la polisi, ili Mungu amsaidie apate matibabu mema, aendelee kulikabili tukio la mauaji ya mke wake. Rai yangu kwa Watanzania wenzangu wanaosikiza hasa mkoa wa Pwani ni kuendelea kutii sheria za nchi, kuendelea kutoa taarifa kwa jeshi la polisi, na bila ukakasi. Na sisi kila siku tunaahidi kwamba tutafanya taarifa hizo kazi kwa haraka sana, kwa sababu haya matukio tunayoyaona watu hawatii sheria tu. Tukio la kwanza lile la kuchoma nyumba ya mtu kutokutii sheria, hata kama alikuwa na ugomvi na mwalimu yule, atakuwaje kuripoti katika kituo cha polisi? Tukio la pili, mauaji ambayo nimeliongelea pia, huyu mtu ambaye amemuua mwajiri wake atakiwa pia, kama alikuwa na kitu ambacho ameona sio sawa, afike kwa jeshi la polisi kutoa taarifa. Na tukio la tatu pia ambalo ni la mauaji, mwanaume huyu ambaye ni askari ambaye tunaamini alikuwa na uvumilivu mkubwa, hata kama halisi chochote, alitakiwa achukue hatua kwanza za kifamilia na baadaye na kazini kwake, na hatimaye asingefanya hayo. Kwa hiyo ni wataka wananchi waliokuwa watii wa sheria bila kushurutishwa.